Tanganyika Law Society ni chama cha kitaaluma, professional association. Wenzake Tanganyika Law Society ni bodi ya wafamasia, bodi ya madaktari, bodi ya mainjinia, chama cha walimu, yani hao ndio wenzake TLS. Tulikwenda hapa katikati hapa, nikitumia lugha wanasheria, TLS ilijimisdirect. Majaji wakisema ulijimisdirect unajua ni nini? Uliapply sheria lakini wrongly, ndio maana kujimisdirect. Wewe uko busy pale unanukuu vifungu vya sheria, kumbe umeingia chaka kabisa. Kwa TLS iliingia chaka, ilijibadilisha kutoka kuwa professional association kwa ajili ya mambo yote ambayo Leticia ameyasema na nakubaliana na yeye, ikaenda kuwa a group of activists. Professionalism na activism ni vitu viwili tofauti. Activism wengi tukitumia lugha ya Kiswahili wanakuwa tunawaita wafidhina, yani wanaloliamini ndio hilo. Lakini ukiangalia TLS imeanzishwa kwa sheria ya Bunge. Mimi sidhani kama kuna mwanachama yoyote wa TLS alipeleka ule mswada bunge. Ni wazi ulipelekwa na serikali na ulipelekwa na waziri. Kwa hiyo kuzaliwa kwa TLS kunatokana na serikali. Kuwepo kwa TLS leo kunatokana na serikali, sababu ni sheria ya Bunge na inaangukia kwenye Wizara ya Katiba na Sheria. Sasa ukishalijua hilo, hakuna sababu ya TLS kugombana na serikali. Yatupaswa kushirikiana sana. Huko nyuma, wakati na hudumu kwenye wizara hii, tulikaa na uongozi uliopita, Mariam alikuwepo, tukaongea mpaka tukafika mbele ya Mheshimiwa Rais. Tukayaongea mazuri sana pale kwa Mheshimiwa Rais. Matunda yake ndio mkataba wa ushirikiano tuliosaini leo, na lile gari liko pale nje mpya kabisa, 0 kilomita. Lakini mimi niwapeni sifa ya serikali duniani, sio ya Tanzania, serikali yoyote duniani. Hakuna serikali ambayo iko tayari kuvumiliwa kushushiwa hadhi yake. Hakuna serikali, si serikali ya Marekani, si serikali ya Uingereza, si serikali ya China, si serikali ya Tanzania. Matamko au vitendo kutoka TLS ambavyo vinakwenda kuivunjia hadhi serikali ni vigumu kukubalika. Kuna wakati tunaweza tukawaambia kwamba hiki bwana sisi hatujapenda, lakini kuna wakati tunaweza tukakaa kimya tu tukasubiri, sawa, na sisi tunasubiri kwenye kona fulani tutakutana tu. Kama TLS mnadhani serikali imekosea, maana serikali sisi tunaongoza na wanadamu, sisi akina Damas, milango iko wazi. Badala ya kukimbilia kwenye vyombo vya habari mnatoa matamko ya ajabu ajabu, njooni tuongee. Sema bwana Mheshimiwa Waziri, tena wewe mwanachama wetu bwana, mbona serikali hapo mmekosea 1 2 3. Saa nyingine na mimi nitakupa maelezo ambayo wewe hauna. Kwa maelezo yale utakubali mimi kwamba kumbe hili limekaa sawa. Kwa sababu nchi haiongozwi kwa sheria tu, inaongozwa kwa mambo mengi. Kwa lazima kubalance mzani wote. Kwa ombi langu kubwa kwa TLS, ili mahusiano yetu yaendelee kuwa mazuri, sasa hivi ni mazuri, tuongeze dialogue kati ya serikali na TLS. Na sisi hapa wizarani tuko wazi, tuko wazi, tutaongea, tutajadiliana muda wote. Majadiliano mimi naamini yataendelea kuboresha mahusiano yetu badala ya kubomoa mahusiano yetu. Shukrani, tumekwenda mbele ya Mheshimiwa Rais, tuliongea mambo mengi ikiwemo kumwalika rais kwenye mkutano. Sasa sikufuatilia kama alikuja au vipi, lakini alialikwa. Lakini tukaongea na mambo mengine mazuri tu ya kuisaidia TLS. Mazuri sana. Kama ambavyo vyama vingine professional vinasaidiwa na serikali. Lakini mnayerudisha nyuma juhudi hizo za serikali ni nyinyi wenyewe TLS. Au niseme ni sisi wenyewe TLS, maana na mimi nimo. Kwa niwaombe tuboreshe mahusiano. Nimesema hapo TLS sio chama cha siasa. Sasa ukiona TLS inaongea kauli hiyo hiyo na chama cha siasa, unasema if A produce milk and B produce milk, then A is equal to B. Sio ndo maana yake? Kama chama cha siasa kinatoa kauli hii dhidi ya serikali na TLS inakwenda kwenye vyombo vya habari inatoa kauli hiyo hiyo dhidi ya serikali, maana chama cha siasa na TLS wako pamoja. Mimi nadhani kazi yenu ni kuishauri serikali. Na ushauri sio lazima uende kwenye vyombo vya habari, unless unataka kuna mtu akuone kwamba wewe unaishauri serikali. Sasa tuambie huyo anataka wewe akuone ni nani? Lakini ushauri kuniletea mimi nitaupokea na nitafanyia kazi. Vitu vingine hapa nimesimama hapa, inawezekana lisani yangu hapa imefunguka. Afu unashika mic unasema Mheshimiwa Waziri, hiyo lisani zipo imeachia. Umenisaidia hapo. Muungwana atapenyeza kakaratasi, ambia Mheshimiwa Waziri, angalia zipo. Naombe TLS muwe waungwana ili tuendelee kufurahia matunda ya ushirikiano. MOU hii tuifanyie kazi, tuitekeleze, ndio kipimo sasa cha mahusiano yetu. Ndio commitment ya serikali. Kama serikali ina sign, maana imeshakuwa committed. Kusaini MOU ni jambo moja, kutekeleza ni jambo nyingine. Kutekeleza inataka dhamira ya dhati ya pande zote mbili. Dhamira hiyo iwepo na ionekane kama ipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.